Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote pamoja na rehema zake pamoja na baraka zake. Kila sifa njema ni zake Allah tabaraka wa taala, Mungu pekee ambaye ametakasika na kutukuka, Mungu ambaye ni muumba wa kila kitu, Mungu ambaye yeye hana mwanzo wala hana mwisho na hafanani na chochote. Yeye ndiyo anayestahili kuheshimiwa, yeye ndiye anayestahili kutukuzwa, yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Rehma na amani zimwendee kiongozi wetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni nabii wa mwisho aliyepewa sheria kwa ajili ya watu wote duniani kuifuata, pamoja na maswahaba zake na watu wa nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia rehma na amani zimwendee Masihi wa Mwenyezi Mungu Isa bin Maryam, mwanadamu ambaye ameletwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani katika utaratibu ambao hakuna mwanadamu aliwahi kuletwa katika utaratibu kama wa yeye alivyokuja hapa duniani. Na ni mwanadamu ambaye ana vyeo vitatu, vyeo ambavyo havijawahi kufikiwa na mwanadamu yote. Masihi Isa bin Maryam ni nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini pia yeye ni neno la Mwenyezi Mungu ambalo aliliweka katika tumbo la mwanamke bikira aitwaye Maryam. Lakini pia Masihi Isa bin Maryam yeye ni roho wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, nawakaribisha sana katika darasa letu la leo, ambapo leo nao ujumbe mzito sana, mzito sana, ambao usiku wa leo tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2018, sawa na mwezi 11 Rabiul Awwal mwaka 1440 Hijiria. Usiku huu wa leo Allah tabaraka wa taala, Mungu pekee muumba wa mbingu na nchi, amenifunulia, amenionyesha maono na kunitaka niweze kukufikishieni ndugu zangu watu wote ambao tunaoishi hivi sasa duniani. Ujumbe wenyewe ni kwamba ni wakati wa watu wote wa Mungu hivi sasa kufanya toba ya kweli, kuja kwa Nabii Ilyas au kuja kwa Nabii Eliya kwa ajili ya kutubu pamoja na kuziungama dhambi, kwa ajili ya kutubu na kuziungama dhambi, ili upate tiketi ya kuishi pamoja na Masihi Isa bin Maryam katika ufalme wake ambao anakuja kuanzisha siku chache zijazo. Kwa hivyo yule ambaye hatotubu kwa wakati huu na akaungama dhambi zake kwa Nabii Ilyasa ili awe registered, ili awe mfuasi wa Nabii Ilyasa, huyo mtu awe Muislamu awe Mkristo, huyo mtu hatoingia ufalme wa Mungu, hatouona uzima wa milele ambao unakuja kuanzishwa hapa duniani na Masihi wa Mungu aitwaye Isa bin Maryam au wenzetu wanavyomuita Yesu Kristo. Kwa hivyo kuanzia tarehe ya leo watu wanatakiwa kuanza kuja kwa Nabii Ilyas kutubu na waweze kusamewa dhambi zao ili waingie katika tiketi ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo huu muda Mungu ameutoa kwa muda kuanzia hii kwa ajili ya mwaka mzima huu mpaka 2019, mwaka kama huu, basi tarehe hizo zitakuwa zitakapokuwa zimefika baada ya mwaka mmoja kupita kuanzia hivi sasa, wale ambao hawatokuja kwa Nabii Ilyas, hawatokuja kwa Nabii Eliya kutubu ili waweze kuunganishwa na ufalme wa Mungu ambao unakuja kuanzishwa na Masihi Isa bin Maryam au Yesu Kristo, basi pazia litafungwa na hao watakuwa ni wenye kuangamizwa na Mwenyezi Mungu katika kipindi cha dhiki kuu ambacho kinaanza wakati ambao wa kazi ya Nabii Ilyasa au Nabii Eliya itakapokuwa imemalizika duniani, ambapo Mwenyezi Mungu amemleta Nabii Ilyas au Nabii Eliya kwa muda wa miaka 3.5 kwa ajili ya kutoa unabii wa nyakati za mwisho na kumwandalia mazingira Masihi wa Mwenyezi Mungu Isa bin Maryam au Yesu Kristo anayekuja kuanzisha ufalme wa Mungu hapa duniani na kutawala kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo ndugu zanguni, huu ndio ujumbe kwa mukhtasari ambao nimepewa na Mwenyezi Mungu niwafahamishe watu mwanze kuja nyumbani, ili kwa yule Muislamu ambaye hajamkiri Masihi Isa bin Maryam kwamba ndio Bwana na Mwokozi wake, aje mimi au mfuasi wangu au mwanafunzi wangu ndiye ana uwezo wa kukutamkisha wewe shahada. Lakini pia wenzetu wa Kristo au ndugu zetu wa Kristo ambao hawajamkiri Nabii Muhammad kama nabii wa Mwenyezi Mungu aliyepewa sheria kwa ajili ya watu wote duniani, kama hujafanya hivyo pia ni wakati wako kuja kwa Nabii Ilyas ili uweze kumkiri Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uweze kukamilisha shahada tatu ili uweze kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu ambao anakuja kuanzisha Masihi Isa bin Maryam. Ndugu zangu, kwa muda mrefu sana mmenisikia nikizungumza haya maneno, nikijitambulisha kwenu kwamba mimi ni nabii wa Mwenyezi Mungu, naitwa Nabii Ilyas. Ndani ya Qur'ani imethibiti kwamba atakuja mtu akhiru zaman ambaye anaitwa Nabii Ilyas kwa ajili ya kutengeneza na kuwapa maono na kuwaambia watu wote duniani mpango wa Mwenyezi Mungu wa kuiangamiza hii dunia kabla ajaja Masihi Isa bin Maryam, au mpango wa Mwenyezi Mungu kumruhusu shetani kuwa na mamlaka yake ili wanadamu waweze kuona uchungu wa kumfuata shetani na namna gani Ibilisi laana hana mapenzi hata kidogo na wanadamu. Kwa hivyo muda huu kabla hajauruhusu Mwenyezi Mungu ufanyike haya yote afanyike katika dunia hii, Allah tabaraka wa taala alimuandaa mtumishi, alimuandaa nabii ambaye ndani ya Qur'ani anaitwa Nabii Ilyas, kama ambavyo nimekuwa nikizungumza na kutoa ushahidi kutokea katika Qur'ani na Sunna. Lakini kwa ndugu zangu wa Kristo wote mnafahamu kabisa kwamba kabla Yesu Kristo hajaja duniani atawaruhusu mashahidi wake wawili. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11 mstari wa 3 unaeleza vizuri hao mashahidi watakaotoa unabii kwa muda wa siku 1260. Huyu ni mtu maalum kwa ajili ya watu wote duniani kumfuata, kumsikiliza. Ndiyo atatoa program ya Jesus Christ ya ujio wake wa pili itakuwaje. Ndiyo atatoa majibu ya maswali mengi na tofauti na za ufahamu wa maandiko zilizopo katika ulimwengu wa Kikristo hivi sasa duniani. Kwa hivyo huyu shahidi wa Kristo atakayembishia, atakayemkatalia, atakayeweka ufundi katika ujuzi wa neno la Mungu, basi yeye ina maana kwamba ile rehema ya Mwenyezi Mungu kwake itakuwa imemalizika, kwa sababu yeye ndiye amepewa jukumu hili la kutoa utaratibu wa namna ambavyo watu wa Mungu watakavyoishi pamoja na Yesu Kristo katika ufalme wa Mungu anaokuja kuanzisha. Kwa hivyo ndugu zanguni, kwa muda huu mrefu sana nimekuwa nikizungumza nikimfunua Masihi Isa bin Maryam kutokea katika Qur'ani. Nimekuwa nikizungumza mambo ambayo watu hawajawahi kusikia kutokea katika Qur'ani, hata kutokea katika Biblia. Sasa huu ujumbe ambao nimepewa na Mwenyezi Mungu ni ujumbe maalum kwa ajili ya watu wale ambao wamekuwa wanyenyekevu katika maneno ambayo wamekuwa wakiyasikia, na wale ambao bado wanaona wao wananilinganisha labda mimi pamoja na maustazi walionao au na wachungaji na maaskofu walionao, Wakanuweka katika vyeo walivyo navyo wachungaji wao au mashehe wao, wakasahau kwamba huyu ni mtu maalum katumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wote duniani kumfuata. Wakaweka ufundi katika maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo naye afundisha. Hutakuwa na salama mbele ya Mwenyezi Mungu, na wala hutakuwa na uwezo wa kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu amemleta mtu wa kukufundisha alafu umemdharau. Kwa hivyo nawasihi sana watu wote wa Mungu muisikie hii sauti. Ni sauti ya dhahabu sana ambayo mnatakiwa kuitii ili muweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Baada ya kuzungumza haya, sasa nieleze kwa nini kwa wakati huu ni muhimu kwa watu kuja kuungama dhambi, kutubu kwa nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye Nabii Ilyasa, kama alivyokuwa akiongea Yohana Mbatizaji wakati akiandaa na kutengeneza njia ya Bwana, akiwaita watu katika toba kwa sababu ufalme wa Mungu ulikuwa umekaribia. Kwa hivyo ni muhimu na mimi pia nieleze kwa nini kwa wakati huu ni muhimu wewe kuja kufanya hii ibada ya kutubia dhambi.